Na nataka sikia hizi salamu rais, nimezizungumza kaunti zote za Pwani. Leo niko ndani ya Kilifi. Akihesabu yeye president pale juu two term, Deputy President Hassan Ali Joho kutoka ODM. Niseme siseme? Wale viongozi wako ODM ambao wanataka deputy president wa Nyanza wavuta kwao, lakini mimi Mbeyu si lazima nivute kwetu. Mimi si ni wa Pwani, ni kiongozi mara ya tatu tangu MCA mpaka leo. Niwe siwezi kuzungumza siasa ya kitaifa. Kisha chairman, si chairperson tu, chairman wa wabunge wote wa Pwani. La muhimu twahesabu Ruto tutamu yako pale juu, hapa chini deputy ni Hassan Ali Joho, tukiwa na uhakika kuwa atapeleka kwa meza ya rais kura nyingi zaidi kushinda yule ambaye yuko mamlakani, deputy president saa hizi. Kama unanunga mkono, nyosha mkono pale ulipo. Hassan Joho atapeleka kura nyingi zaidi. Manake tuna kura yetu hapa ya Waislamu Kenya nzima. Kweli uongo? Kweli uongo? Kwa hivyo tukiungana mkono, tukimuunga mkono, tupeane kura nyingi zaidi. Na sisi ambao tuko, mimi ni Mkatoliki, kila mtu anajua hapa. Lakini katika lile jukwaa la wabunge mimi ndo kusema tumekubaliana kumuunga mkono yeye, yeye ndo kingpin wetu. Yule anayetaka ukingpin hapa ndani ya Pwani ajitokeze, aunganishe wabunge at least wa saba tu au wa Kilifi kwanza. Sikutaka tu, yataka na matendo. Ndio maana amepeana hii sadaka Kenya nzima, si Pwani peke yake, Kenya nzima anazunguka. Mumtilie dua ile haja ya moyo wake iweze kutimia. Kutumia ni kumsaidia kukata kura zaidi na kupiga kura hapa.